Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV mahala popote ulipo, kama unafuatilia kwa karibu taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kwenye channel yetu, utagundua kwamba tuliweka taarifa inayohusu Chama cha Mapinduzi CCM kutoa tarehe ya mwisho ya wabunge na madiwani kujiunga na chama chao. Ilikuwa ni tarehe 15 Novemba, ndiyo tarehe ya mwisho kabisa ya chama hicho cha Mapinduzi CCM kuweza kupokea maombi ya wenye nia ya kujiunga na chama hicho na kupewa na dhamana ya uwakilishi kwa tiketi ya CCM kwa wabunge na madiwani kutoka vyama vingine. Sasa baada ya taarifa hii kuanza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari kuanza kuizungumzia, katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Twitter humo nimekutana na alichokiweka Tumaini Makene. Huyu ni afisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Amechukua tu sehemu ya taarifa iliyotolewa na CCM na kuitweet kwenye Twitter yake, lakini akaanza na maneno ya semayo. Anasema, I clean proof of institutionalized corruption. Hatimaye CCM Tanzania wameamua kuthibitisha kuwa watu wanahama kwa kishawishi cha rushwa inayosimamiwa na mfumo. Humphrey Polepole aliposema haikutosha, sasa kikao kimerasmisha TAKUKURU Tanzania mpo. Huo ni ushahidi wa wazi wa CCM inayokufa. Narudia, anasema I clean proof of institutionalized corruption. Hatimaye CCM Tanzania wameamua kuthibitisha kuwa watu wanahama kwa kishawishi cha rushwa inayosimamiwa na mfumo. Humphrey Polepole aliposema haikutosha, sasa kikao kimerasimisha TAKUKURU TZ mpo. Huu ni ushahidi wa wazi CCM inayokufa. Alafu akachukua tu kipande cha sehemu ya taarifa aliyoitoa Humphrey Polepole na kusema, aidha, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa NEC imeelekeza kuwa tarehe ya 15 Disemba 2018 ndio itakuwa mwisho wa kupokea maombi ya wanachama wa CCM na kupewa dhamana ya uwakilishi kupitia tiketi ya CCM kwa wabunge na madiwani kutoka vyama vingine. Hii ikiwa ni baada ya mazingatio ya ibara ya 8 ya katiba ya toleo ya CCM toleo la mwaka 2017. Ieleweke kwamba baada ya tarehe hii wabunge na madiwani watakaoomba kujiunga na CCM watapokelewa na kubaki kuwa wanachama wa kawaida. Zoezi la uandikishwaji wa wanachama ikawa inaishia hapo. Sasa baada ya tweet hiyo ya ndugu yetu huyu Tumaini Makene, nataka nione baadhi ya comment watu wanamwambia kitu gani. Nataka nione baadhi ya comment hapa, kitu gani ambacho watu wanamwambia Tumaini Makene baada ya kuweka taarifa hii inayohusu tarehe hiyo ya mwisho ya Polepole. Yuko mtu mmoja anaitwa William Marco Haule anasema katika CCM, kaka CCM ishakufa. JK alipoondoka tu nao wamebaki wakanjanja, waganga njaa, wachumia tumbo, waoga, wasiojiamini na kuaminiana. That's wanafanya kila hila kurahisisha uwepo wake wakati akipo. Alafu Joseph Yona anasema umeeleweka Polepole au vyeti nini, ndo maana umejificha kwenye chaka la waovu CHADEMA. Kamati kuu imetaja deadline ya usajili wa kuwarudisha ulingoni. Baada ya hapo ukisajili tu kura ya maoni inaruhusu. CCM ni chama dola kinaenda kwa mipango mikakati. Joseph Yona huyo amejibu Twitter hiyo ya Tumaini Makene. Alafu White Babon anasema achana nao, wao wana sera zao za kutafuna ruzuku, huku tuna sera zetu. Ana ndongo anarusha kwa CHADEMA sasa. Alafu Joseph Yona anasema wanakula ruzuku na huyo Makene toka wampe mbunge wa viti maalum aoe amechanganyikiwa. Haya bwana, hizo ni baadhi tu ya comment ambazo zimetolewa dhidi ya Tumaini Makene kupitia Twitter yake hiyo aliyoitweet kwenye mtandao wake wa Twitter akijibu taarifa ile ya CCM kwamba ifikapo, naona hii ikakosea, lakini sio tarehe 15 Disemba, ni tarehe 15 Novemba kwa mujibu wa CCM. Yani taarifa aliyoiweka Makene inasema ni tarehe 15 Disemba, no, ni tarehe 15 Novemba kwa mujibu wa taarifa ya Polepole kama inavyoonyesha hapo. Kwenye kama unavyoiona hapo, Polepole anasema ni tarehe 15 Novemba na sio tarehe 15 Disemba kama alivyoiweka Tumaini Makene, afisa habari huyu wa CHADEMA. Sasa Makene ameona kujibu namna hiyo. Ikumbuke kwamba kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Yenyewe ishafanya maamuzi ya kuwarejesha wabunge wote waliohama Chadema kuwania nafasi ya ubunge katika majimbo yao, ambao ni Pauline Gekul atawania tena pale Babati mjini, Joseph Mkundi Ukerewe na Marwa Rioba pale Serengeti, bila kumsahau James Olemile naye atawania pale Simanjiro kwa tiketi ya CCM baada ya kuhama vyama hivi chama hicho cha Chadema kwa sababu mbalimbali ikiwemo migogoro ndani ya chama chao, lakini vile vile kuunga mkono juhudi za Rais Magufuli. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.